Mtoto wake.
Na mbona alituambia ametuma mwana?
Sasa ukiniuliza mbona haijajibu swali langu, mbona inamaanisha nimekuuliza tena wewe unaniuliza.
Mungu mwenyewe alisema ametuma mwanake wa kipekee.
Sasa ndo nataka hiyo andiko, Mungu amesema kwamba amemtuma mwanake wa pekee, yeye aseme, sio asemewe. Manake kuna kusemewa na kuna kusema. Nataka wapi Mungu anatambua kwamba ako na mtoto? Kwa sababu Mungu yeye katika fahamu zake anajua kwamba yeye ni mmoja na nafsi yake ni moja, yeye hajui mwingine.
Unajua Biblia na Korani zote hakuna mahali Mungu ameandika na mkono wake mwenyewe akasema sasa mimi ndio nimeongea sasa hapa. Haya yote yalikuwa ufunuo ya binadamu.
Lakini kuna asante. Lakini mwenyewe ameteremsha maneno yake, kweli si kweli?
Bado hii hata hii yangu ya Mungu ametuma mwanake wa kipekee ni ufunuo ilitoka kwa mtu.
Ni ufunuo imetoka kwa nani?
Eh? Si mwenye ameandika Biblia, si Mungu aliandika Biblia.
Ni ufunuo imetoka kwa nani? Sio kila kitu kwa Biblia ni ufunuo. Na Yesu alitukataza. Yesu alisema kwamba haki yako lazima isizidi haki ya mwandishi na Mfarisayo. Anasema kwamba isipozidi mwandishi akakushinda katika akili, wewe ufalme wa Mungu huna. Anasema kwamba lazima uwe sharp. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu ndani ya Biblia kuna maneno ya Mungu, kuna maneno ya mitume na kuna maneno ambayo waandishi wameweka ambaye si ya Mungu amesema wala si mtume amesema, ni mwandishi mwenyewe ameweka. Ndio Yesu akawa na walaani, anawaambia ole wenyu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Ukisoma Mathayo 23 amewaita wanafiki zaidi ya mara 8 waandishi hao unaosema. Wewe ukija hapa ni kwa sababu hiyo maswali ndio ulikuwa unakuja kumpea through pass.
So Yesu si mwana wa Mungu. Yesu wapi sasa atakuwa mwana?
Haijajibiwa.
Sawa,
Nikauliza ya pili, wapi Mungu?
inakubalika, utauliza sawa.
Subiri, wapi Mungu amesema Yesu ni mwanangu? Ushaona? Sasa wewe umekuja umekaa umenipa 1:18 inasema Mungu mwana. Haya, msemaji nani? Si Yesu, si Mungu. John 3:16 msemaji nani? Si Yesu, si Mungu.
Wazi kabisa.
4:13 sijakuonea, si ni kweli?
Hiyo Basi.
Sasa ya pili, hebu tuombee sala ya Maria.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako ni mbarikiwa.
Ndio. Ndio. Twende. Twende.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu,
Maria mtakatifu, mama wa nani?
wa Mungu, wa Mungu.
Mama wa nani? Mungu ako na mama.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan
An la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu. Sema nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Lahi.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham, yatufundisha nyumbani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Fa inna asdaqal hadith kitabullahi ta'ala khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah na vile vile kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ile sadaka ambaye alitoa mama yetu, tumeenda jana shopping na tukanunua kanzu dozen moja. Hii hapo mnavyoona yote ni kanzu hizi, dozen full ya kanzu, ambayo hii dozen hii kanzu ni aina mzuri sana, ni aina nzuri sana ya kanzu ambayo tumeipata, na kanzu hii tumenunua dozen full kwa ile 30,000 ambayo kwamba mama yetu alitoa sadaka yake. Kwa hiyo kanzu ndio hii, na tumenunua kanzu 12, yani dozen moja, ambayo kanzu hiyo kila kanzu imekuja kwa bei ya wholesale. Maanake hii ikiwa kawaida pale inauzwa 2000, ukiuzwa bei rahisi sana 1800. Lakini kwa sababu nimenunua dozen full, nimefanyiwa bei rahisi kabisa. Nimefanyiwa kwa bei ya, na naona imefunikwa, nimefanyiwa kwa bei ya shilingi 1500. Kwa hiyo kununua hii yote imekuwa ni mzuri sana kabisa, kwa sababu imekuwa ni shilingi 18,000 tumetumia yote kwa jumla. Kwa hiyo kanzu ndio hizo namna tunavyoziona, ziko kanzu 12. Na vile vile vitabu tuliweza kupata vitabu 150, sababu naye vile vile tumenunua kwa wholesale.
Kwa kawaida vitabu zinatoka 100 au 120, lakini kwa sababu nimenunua kwa wingi nikapata kwa bei ya shilingi 80 80 80. Sasa na ni vitabu za swala kama tunavyoona hapa, ndio hizi vitabu hizo za swala ambazo vitabu hivi tumepata kwa shilingi 80 80. Kwa hiyo tumenunua vitabu 150. Hizi ni vitabu 150 ambazo kwamba tumeweza kununua. Kwa hiyo insha Allah tunamwombea huyu mama ambaye kwamba alitoa sadaka hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubali sadaka yake, amfungulie milango za kheri na vile vile amuhifadhi. Hizi ni vitabu ambazo ni 150, zote tunaziona hapa mpaka kule chini. Ni vitabu 150 ambavyo tumevinunua, na hii makusudia vitabu hivi ni kusaidia wale waliosilimu insha Allah. Kwa hivyo vitabu ndio hivi namna mnavyoviona hapo, viko kadhaa, sio vibaya sana. Tunamshukuru Allah na vile vile yule ambaye kwamba ametoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungulie milango za kheri insha Allah. Kwa hiyo vitabu ndio hivyo hapo, vitabu 150 ambavyo tumeweza kununua na kanzu dozen moja. Kwa hiyo unaona vitabu viko vingi, kanzu pia viko vingi. Kwa hiyo sisi kwetu hatuna zaidi isipokuwa ni kumwombea tu dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aikubali sadaka yake, ampe mrinyo baraka, amfungulie milango za kheri, amhifadhi kutokana na kila shari. Na yule ambaye kwa pengine ana jambo ambalo angependa kusupport ama vile vile kusaidia katika kueneza dini hii, basi utakuwa unaweza ukani contact pale, namba ni +254 724 871 565. Kwa hiyo unaweza ukani contact wakati wote +254 724 871 565 kama uko na sadaka yako ama kuna jambo ambalo ungependa kutekeleza ama vile vile kupeleka mbele katika mambo ya dini, basi tutakuwa pamoja kuungana katika kufanikisha mradi wote ule ambao kwamba utakuwa umetokea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rafiki yangu, kwanza habari gani?
Yes. Mimi niko poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Collins.
Unaitwa Collins.
Yes.
Collins nani?
Collins Keiro.
Collins Keiro. Mkristo sio? Unaniambia kanisa gani? AIC.
Yeah.
AIC maana yake nini?
African Inland Church.
African Inland Church ndio kanisa yako.
Yes. Yes.
Sasa inamaanisha ukiwa hapa Afrika wewe uko free, unaabudu Mungu.
Yes.
Je, ukienda mahali kama London ama UK utaabudia wapi? Maanake ni hapa Afrika. Utafanyaje? Utakosa kuabudu mpaka urudi?
La. Yes.
Mbona ulichagua AIC? Hizi zingine zina shida gani?
Hii nilipata watu wetu wa kinini, mama, baba wakiwa kwa hiyo nini, hiyo dini.
Okay, na wewe ukaendelea.
Mimi nikaendelea.
Kwa hiyo ni dini ya baba na mama tangu jadi na jadi.
Yes.
Mbona mwenyewe huja make decision yako?
Mimi sijawahi fikiria kwenda kwingine.
Hujawahi fikiria?
Yes.
Na je, ukipata dini mzuri zaidi utaweza enda?
Kama kuna Mungu naweza enda.
Iko ya Mungu kama Uislamu sasa ndio dini ya Mungu, ya Mwenyezi Mungu hiyo. Na tunaamini Mungu ni mmoja na ni ndio dini ya manabii, ndio dini ya Yesu, ndio dini ya kina Ibrahimu, wote walikuwa Waislamu. Wewe sasa uko na ID.
Niko naye.
Maana yake nini?
Si ni identity card.
Identity card. Maana kwamba ulipofika miaka 18 ukapewa ID, sio?
Yes.
Hiyo ilikuwa inakumaanishia nini?
Ila umri sasa nime
Ushakuwa mtu mzima.
shakuwa mtu mzima.
Bi maana unaweza kujiamulia.
Naweza jiamulia.
Si hata sasa unaishi kwako ama unaishi bado kwa wazazi?
Naishi kwangu.
Ehe. Bi maana wewe uliwapata ukiwa AIC ni vizuri, walikuwa wanaabudu na hiyo ilikuwa ni decision yao, sio eh? Sasa na wewe naye sasa kwa ile umri ambapo kwamba umefika inafaa unakaa chini ujiulize maneno ya Mungu na pia ujiamulie sasa kama wewe. Unaona eh? Inaweza kuwa vizuri kwa sababu ukae chini ujiamulie kama wazazi umewapata AIC. Haya, wewe naye jiulize hii AIC na uzuri gani?
Je, manabii walikuwa AIC? Je, Yesu alikuwa AIC? Ibrahimu alikuwa AIC? Unajiuliza mwenyewe, ukishajiuliza utapata jibu. Alafu sasa ukipata kwamba kuna dini nzuri kuliko AIC unafuata, ama sivyo?
Yes.
Kwa mfano tu Yesu mimi nasema alikuwa Muislamu. Wewe unaonaje? Inawezekana ama haiwezekani?
Inawezekana.
Inawezekana.
Yes.
Na sasa kama inawezekana, mbona usimfuate?
Naweza mfuata.
Unaweza mfuata kwa katika Uislamu?
Yes.
Basi sawa, kumfuata ni rahisi tu, unatamka maneno mawili matatu na unakuwa Muislamu.
Yeah.
Kweli siwezi kudanganya, kwa sababu wacha nikuoneshe Uislamu wake moja. Mwalimu, hebu nisomee 4:14 Luka kwanza uone.
Kitabu cha Luka 4:14
Ama Yohana 12:25.
12:25, kitabu cha Yohana.
Yohana 12:25. Wacha nikuoneshe.
Hii inasema hivi: yeye aipendaye nafsi yake
Ndio. Yeye aipendaye nafsi yake.
ataiangamiza,
Kwanza ukipenda sana nafsi yako utaiangamiza. Twende.
naye aichukiaye nafsi yake
Na ukiichukia nafsi yako katika ulimwengu huu
katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
mpatie. Kumbe katika ulimwengu huu unafaa kuichukia nafsi ya nani? Yako, sio? Hiyo nafsi yako kuichukia ndio unaisalimisha katika uzima wa nini?
Milele.
Wa milele. Nini maana ya kusalimisha?
Eh?
Kwa sababu nikisema sasa wewe mfano nikwambie unakuwa Muislamu na kusalimisha. Ni yani kusalimisha bado unakuwa nani? Muislamu.
Islam.
Sijui ushanielewa. Maanake ni lugha tu imetumika pale. Na sasa wewe ukitaka sahi kupata uzima wa milele lazima uisalimishe nafsi yako ukuwe Muislamu kama vile Yesu, Ibrahim, Daudi na wote. Ibrahim mwenyewe ukiona katika ibada yake alikuwa anaweka kichwa chini. Daudi ukiangalia katika ibada yake alikuwa anaweka kichwa chini. Ukiangalia Yesu katika ibada yake alikuwa anaweka kichwa chini. Ukiangalia Yesu mwenyewe alikuwa anaenda msikiti. Hamna hata andiko moja alienda kanisa, hata moja hivi. Haiexist, haipo. Katika vitabu upate hata kibahati mbaya. Na wote walifundisha kama Mungu ni mmoja. Na wote walifundisha dini moja. Na vitabu vinasema wote walikuwa wanafundisha dini moja. Shanielewa vizuri?
Shakuelewa.
Sasa hakuna hapo cha AIC, haijaonekana kwamba katika uhai wake aliwahi chungulia ama kupita karibu na sehemu yoyote ambayo kuna jengo linaitwa kanisa. Yesu katika uhai wake. Lakini katika msikiti sio kupita karibu ama kuchungulia, aliingia hasa. Ushaona eh?
Sawa.
Sasa mimi mfano naingia msikiti, ukinipa dini utanipa dini gani?
Islam.
Haya, na Yesu kama aliingia kwa atakuwa nani?
Islam.
Haya, wewe unaenda kanisa kutafuta nini wakati Yesu aliingia msikitini? Shona rafiki yangu eh? Umeniambia unaitwa nani?
Collins.
Collins.
Yes.
Collins nani?
Kairo.
Keiro. Sasa Collins, mimi nataka usilimu kama Yesu. Unatamka maneno unakuwa Muislamu. Uko tayari kuwa Muislamu sahihi kama Yesu? Tunaenda tunakufundisha mafundisho ya Kiislamu, na kupatia kanzu nzuri, kofia, kila kitu na mafundisho free of charge. Hatutakuchaji kusoma ujue dini. Ushajua dini mwenyewe unajifanyia dini yako. Sisi watoto wetu wanasoma wakiwa wadogo, kama huyu unapata anasoma akiwa mdogo, akiwa hata hayuko mwenyewe anaendesha ibada yake. Lakini wewe utakuwa na tatizo kwa sababu ushazoea kama ni Jumapili uende kasisi ama pasta ndio anakuendeshea ibada, inakuwa kuna tatizo. Lakini sisi hata ukiwa msituni mwenyewe tu unajiendeshea ibada. Kwa hiyo mimi nataka usilimu ufuate hao manabii. Uko tayari?
Lakini utanua.
Ha?
Bado.
Bado? Unasemaje? Ama uko na swali labda? Unasemaje? Hebu niulize. Hako na swali, hebu niulize Kairo.
Akuuliza
Hebu ongea na sauti.
Biblia ile tunatumianga iko tofauti na hii Quran?
Biblia na Quran kama iko tofauti?
Yeah. Yeah.
Haiko tofauti kwa sababu Biblia ni kitabu, ni mkusanyiko wa vitabu ambayo imewekwa ndani vitabu mingi.
Yeah.
Sawa?
Okay.
Mpaka barua zimewekwa ndani. Quran ni kitabu moja intact ambayo imeteremshwa wakati wa Muhammad, ndio kitabu cha mwisho. Nani Musa unamjua sio?
Musa anamjua.
Mungu alimpa kitabu, si kweli?
Yeah.
Inaitwaje? Taurati, sio eh?
Torati.
Daudi akakuja baada ya Musa, sio?
Mungu akampea kitabu kingine tofauti na Torati. Kweli si kweli?
Kweli.
Ilikuwa inaitwaje hiyo kitabu ya Daudi? Ha? Daudi alipewa kitabu kinaitwa Zaburi. Zaburi ukiangalia na Torati ni tofauti, maneno tofauti, mafundisho tofauti. Isipokuwa tu katika ufundisho na mafundisho ya umungu yote inafundisha kama Mungu ni mmoja na kwamba watu wasitende dhambi wamrudi kwa Mwenyezi Mungu. Akakuja Yesu, Yesu akapewa kitabu tofauti na Musa, tofauti na Daudi, inaitwa Injili. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Unaona eh? Sasa maneno yaliyo katika Injili na Torati yanafanana?
Fanana.
Ha?
Nafanana.
Haifanani. Maneno yaliyo katika Injili ni mengine, yaliyo katika Torati ni mengine.
Okay. Nimeelewa, nimeelewa.
Mafundisho ya Torati ni mengine, mafundisho ya Zaburi ni mengine, na mafundisho ya Injili ni mengine. Ushaona eh? Sasa akaleta kitabu kingine kinaitwa Qur'ani, ambayo Qur'ani pia mafundisho yake nayo pia iko juu, iko advanced. Kwa hiyo kila wakati baada ya muda alikuwa analeta vitabu. Japo katika ile kuna kitu inaitwa basic, mafundisho basic hazitofautiani. Kama mafundisho ya kuwepo na Mungu, zote zinakubali kwamba kuna Mungu. Zote zinakubali Mungu ni mmoja. Zote zinakubali kwamba Adam ndio mtu wa kwanza kuumbwa. Zote zinakubali kama kina Ibrahim ni mtume wa Mungu. Zinakubali Musa ni mtume wa Mungu. Zote zinakubali kwamba mtu anakufa na baada ya kufa atakuja kufufuliwa. Na kuna paradise, kuna hell. Zote vitabu hizo zote zinakubali. Zote zinakubali kwamba kuna malaika na vitu kama hivi. Yaani mambo za kirohoni na baadhi ya imani zinakubaliana, lakini kwa mambo machache machache tu, madogo madogo ndiyo yanapitana, lakini mengi yanakubaliana. Shanipata vizuri?
Sawa.
Kwa hiyo hii Qur'ani ina mafundisho ambaye mazuri, ambaye ni tofauti na vile vile katika Biblia. Na Qur'ani katika mafundisho yake mazuri kafundisha Mungu ni mmoja, ikafundisha tumwabudu huyo Mungu mmoja na mambo kama hayo. Kafundisha kuamini mitume yote. Mfano sisi tunaamini mitume yote, hakuna mtume hatuamini. Kuanzia Adam tunaamini kama ni mtume, Nuhu tunamwamini, Ibrahim, Musa mpaka kufikia Yesu. Waislamu wanaamini Yesu. Wewe tukiangalia nyinyi mnaamini mitume yote, mnamkataa Muhammad. Kweli uongo?
Kweli.
Kwa nini wa mnamkataa Muhammad? Kwa sababu sisi tunakubali Yesu na mafundisho yake na tunakubali na tumechukua na tunaamini. Lakini tukiangalia upande wenyu nyinyi mnabagua. Mmekubali Ibrahim, mmekubali Musa, mmekubali nani, Daudi, mmekubali wote na mmewachukua, lakini kwa Muhammad mnakataa. Sijui tatizo wapi. Unaweza nigusia tatizo kidogo? Kwa sababu sisi kwa nini tunaamini wenyu, nyinyi mnakataa wetu? Tatizo iko wapi? Ha? Ama hujui? Ha?
Muhammad ni si kwa Uislamu Muhammad ni Mungu.
Ha? Muhammad ni? Ha? Hebu ongea na sauti nikusikie. Kairo.
Anauliza katika Uislamu kama Muhammad ni Mungu.
Oh, hebu mpatie. Sasa Muhammad si Mungu, Muhammad ni mwanadamu. Muhammad ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Tofauti yake yeye alikuwa anapotea revelation, anachukua revelation kutoka kwa Mungu, alafu anafundisha wanadamu wa kawaida. Hiyo ndio tofauti. Kwa hiyo Muhammad ni mtume tu, yeye si Mungu, na Waislamu wamwabudu Muhammad. Na ukiona Muislamu anaabudu Muhammad, huyo Muislamu amekosea. Ni makosa makubwa kabisa kuabudu mwanadamu. Huyo ni mwanadamu na alikuwa anapokea revelation kutoka kwa Mungu. Hiyo revelation ni mafundisho ambayo yakuja kuwafundisha wanadamu. Ushaona mafundisho mazuri na moral, good morals. Ukiangalia Qur'ani imejaa good morals. Mambo kama ulevi itakataza, mambo kama zina inakataza, wizi inakataza, dhulma inakataza, mambo mabaya mabaya, corruption yote Qur'ani inakataza. Sijui kama tushaelewana. Kwa hiyo Muhammad is a prophet, na yeye amekuja kufundisha mafundisho mazuri. Yeye si Mungu. Ushanielewa vizuri?
Kuelewa.
Hebu nikuulize wewe, wewe unamwabudu Yesu? Yesu ni Mungu au sio Mungu?
Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Yes.
Sasa yeye ni Mungu. Mungu anaabudu ama hawezi kuabudu? Mungu anaabudu ama anaabudiwa?
Anaabudiwa.
Mungu anaabudiwa.
Yes.
Yesu aliabudu ama aliabudiwa?
Aliabudu.
Hebu mpatie tuone 6:12 Luka.
Luka 6:12 kwa wale wanaosoma maandiko matakatifu.
Sijui Marko ama Luka.
Angalia kwa hizo mbili, Marko ama Luka.
Nafikiri ni Marko.
6:12. Tu.
Inasema hivi.
Ndio.
Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu.
6:12 ni kitabu gani?
Hiyo ni Marko hiyo.
Nenda Luka 6:12.
6:12.
Ndio.
Ikawa siku zile aliondoka
Unaona, huyu ni Yesu. Ikawa siku zile aliondoka. Twende.
akaenda mlimani
Yesu akaenda mlimani ili mpatie huyo.
ili kuomba,
Yesu alienda mlimani kufanyaje?
Tuomba
Hebu mpatie, endelea na hilo andiko. Twende.
akakesha usiku kucha
Akakesha usiku kucha.
katika kumwomba Mungu.
Hebu mpe. Kumbe Yesu alikesha usiku kucha katika kumwomba nani?
Mungu.
Swali sasa, kama yeye alikesha kumwomba Mungu, inawezekana yeye ni Mungu?
Hapana,
Inawezekana Mungu aombe Mungu?
hapana, haiwezekani.
Haiwezekani, sio eh? Kwa hiyo lazima atakuwa yeye si Mungu ndiye aombe nani?
Mungu
Sasa tumepata kwamba yeye si Mungu ndiye aombe Mungu. Swali sasa, yeye atakuwa ni nani? Yohana 8:40, sikia andiko hilo. Alafu sasa ndio ujue. Wewe ukisema unamwabudu Yesu unakosea sana, sababu Yesu mwenyewe aliomba Mungu. Sasa kama aliomba Mungu, wewe inakuwaje tena unamuomba? Hapo aingia akili.
Tena wanamwimbiaga kabisa, anastahili oh, Yesu anastahili kuabudiwa.
Haya, 8:40 Yohana. 8:40 Yohana.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Lakini sasa nani? Hebu rudia tena.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Lakini sasa ambaye
Niliwaambia iliyo ya kweli, iliyo ya kweli niliyoyasikia kutoka kwa Mungu.
niliyasikia, mpe huyo. Nani anazungumza maneno hayo? Maneno hayo anazungumza Yesu.
si
Yesu anaambia watu wale wa Israeli, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu. Nani amesema hivyo? Ni mimi ama Yesu?
Yesu
Yesu anajitambua kama nani? Kama mtu, sio?
kama mtu yeye,
Na wewe unamtambua kama nani?
kama Mungu
Kama Mungu. Sasa tukufuate wewe ama tumfuate Yesu?
tumfuate Yesu
Tumfuate Yesu ambaye anajitambua kama nani?
kama mtu
Mtu. Mtu ambaye ametufundisha ya kweli aliyosikia kutoka kwa nani?
wa Mungu
Kwa hiyo kumbe Yesu anatambua kuna Mungu na kuna nani?
na mtu
Sijui shanielewa vizuri.
si kuelewa,
Kwa hiyo ukimwabudu Yesu, rafiki yangu, unakuwa unakosea, sio sawa, kwa sababu Yesu ni mtu. Yeye mwenyewe anaabudu, mwenyewe aliomba, mwenyewe alikesha akiomba. Kwa hiyo wewe tena ukikesha unamuomba Yesu, wewe mwenyewe unajiweka katika hasara. Shanipata vizuri? Sasa kwa mafundisho hayo, mbona usiwe Muislamu rafiki yangu?
naweza chagua
Unachagua sasa ukuwe Muislamu eh? Haya, asante sana. Weka kidole moja hivi. Hebu songa karibu na mwalimu. Ni maneno tu natamka. Yesu anasema mtakuwa wasafi kwa sababu ya neno.
Allahu akbar, Allah.
Kwa hiyo maneno hayo ndio nataka utamke, halafu unakuwa Muislamu. Kuanzia leo tunakupa jina mzuri, tunakupa mafundisho mazuri. Wewe unaenda msikitini kama Yesu, unaenda msikitini kama manabii wengine. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Sema nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa maneno ishakuwa Muislamu rafiki yangu. Umesikia uzito wote? Kuna uzito umesikia? Si ni maneno tu umetamka.
Yes.
Hayo maneno yamefanya Mungu ashakufutia madhambi yako yote. Sasa wewe uko very clean. Wewe unaanza a new chapter in life. Ushaona eh? Sasa kuanzia leo inayohitajika kwako ni umwabudu huyo Mungu wa kweli, usimwabudu mwanadamu. Abudu Mungu wa kweli, umsujudie Mungu wa kweli. Ushanipata vizuri? Sasa katika majina, sisi mtu wa Kiislamu tunampa jina. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Unaogopa kutaja jina? Ungependa jina gani? Kuna Salim, kuna Hassan, kuna Hussein, Kuna Abdul Karim, kuna Abdullahi, kuna Abdurrahman. Majina mazuri mazuri tu. Wewe ungependa jina gani?
Ismail.
Ismail. Umechagua jina nzuri. Sisi Ismail ni nabii, mtoto wa Ibrahim, kijana wa kwanza wa Ibrahim ambaye vile vile alikuwa ni nabii na Mungu akamtaja kama ni mtoto mpole. Na kutokea kwa Ismail ndio alikuja katika hiyo generation akatokea tena Muhammad. Kwa hiyo umechagua jina nzuri, babu wa miongoni mwa mababu za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe tutakuita Ismail. Haya, rafiki yangu pale na blue nikusalimie. Njoo tu nikusalimie. Wewe umejishika hivi. Nataka nikusalimie kidogo. Ndio rafiki yangu, naitwa nani? Danieli. Ule Danieli alitupwa kwa tanuri ya moto.
Naam.
Ha? Ndio huyo. Akaokolewa na malaika.
Naam.
Unaenda kanisa gani?
Katoliki.
Unaenda Katoliki eh? Naona umesimama pale unasikiliza maneno ya Mungu, ubarikiwe sana.
Amina.
Sisi tumeweka mkutano huu tunataka maswali kama gunia tatu, manake naamini nyinyi mko mnaona Waislamu kuna mambo mengi hamuelewi kwa Waislamu. Mbona Waislamu wanafanya hivi, mbona Waislamu wanafanya vile, na wengi wanaogopanga hata kuingia kwa msikiti kuuliza maswali. Kwa hiyo tunaweka chance kama hii ili kwamba kama kuna maswali yote unapata kutuuliza ya kidini, si ya kisiasa. Sawa sawa. Haya, karibu hapo. Mwalimu, patia Danieli hapo kiti. Daniel. Waitwa Daniel. Mbona sky upande ule ndo mzuri? Simama upande ule ndo mzuri zaidi naye. Haya. Acha Daniel akae upande huo. Daniel. Sasa hebu mpatie, zungumza na huyu Ismail, tamuelekeza kwa mwalimu.
Anasema yeye anatoka Jenga.
Natoka Jenga.
Naam.
Jenga pale kuna msikiti. Unajua msikiti iko?
Kuna msikiti iko pale, naam.
Acha nitachukua contact yako alafu nitaongea na ule shehe pale.
Tumshikanisha kweli.
Ongea, takupa. Haya, patia Daniel pale. Na wazee wangu kidogo niwasalimie pia. Sio wewe, njoo tu. Njoo. Wewe sio mwingine, wewe tu. Mimi nasikia na furaha sana kuzungumza na wewe. Rafiki yangu sana huyu. Naitwa nani? Mbona nasema nikusalimie unajidau?
Eh?
Mbona unajidau?
Kuna Steven.
Unaitwa nani? Unaenda kanisa gani?
Siendangi.
Kwa nini?
Hakuna.
Hutaki kwenda kanisa?
Paka.
Na mbona uendi?
Naenda tu.
Haya, njoo keti hapo hivi. Nenda keti hapo. Na rafiki yangu pale naona ametulia. Njoo kidogo rafiki yangu kusalimie. Kama uko kazi, wewe ni salamu tu. Njoo tuzungumze, kazi inaendelea pale polepole na huku tunaendeleza mambo ya Mungu taratibu. Sikiliza sikiliza tu, tutakujia baadaye. Haya. Daniel, habari yako?
Naam. Nzuri sana.
Wewe unasema unaitwa Daniel. Kanisa yako gani?
Mimi ni Mkatoliki.
Wewe ni Mkatoliki. Katoliki watu wazuri sana, mimi nawapenda. Ni watu wazuri, watu ambao wana miradi nyingi nyingi tu, na vile vile ni watu ambao wao ndio waanzilishi kabisa wa Ukristo katika hii dunia. Watu wazuri. Japo tu wako na mambo mbili tatu ambayo sisi hatukubaliani na wao, na pia Wakristo wengine wanakataa. Lakini pamoja nayo, kabla niende hapo, pengine pale tumeweka hii nafasi, watu wengi wanapenda sana mambo ya Uislamu, lakini hawajui wataulizia wapi, wataanzia wapi, wataelekea wapi, watamalizia wapi. Mtu anaogopa pale kuna msikiti, anaogopa kuingia ndani. Maanake ni kweli, mahali hujawahi ingia huwezi enda uanze kujiulizisha kule, si ni kweli? Lakini kuna vitu ambavyo naamini wewe unapokuwa unakaa unaona ziko katika tabia za Kiislamu huwa hauelewelewi, na pengine ungependa kuelewa, sio? Sasa kama iko lolote, hii ni nafasi yako kuuliza maswali yote tu, bora si ya kisiasa. Uko na swali lolote kwa Waislamu?
Sina swali kwa Waislamu.
Una? Kwa hiyo maneno yote tunafanya, wewe uko sawa kabisa, juu ni imani yetu.
Mimi naona mko sawa. Juu ni imani yenu. Naam.
Kwa hiyo kwa kufanya kwa imani yetu tuko sawa, na wewe kwa kufanya kwa imani yako unaona uko sawa.
Mko sawa. Naona niko sawa juu nimeelekezwa hivyo.
Wewe umeelekezwa hivyo.
Naam.
Ulielekezwa na nani rafiki yangu?
Na mzazi mwenye alinipeleka kwa kanisa.
Asante. Hata huyu alikuja amesilimu, alielekezwa na mzazi. Ushaona eh?
Lakini kuelekezwa na mzazi si hoja, kwa sababu wewe ulipofika 18 years ukapewa ID, si ni kweli?
Ni kweli. Naam.
Bi maana ushakuwa grown up.
Ya.
Saa hiyo hata ukifanya makosa serikali inakuchukua inakutupa korokoroni, kwa sababu wewe tayari ushafika katika age ya kudecide.
Ni kweli.
Na ulipopata ID hata kukaa nyumbani utafuta nyumba yako, kweli?
Naam. Kweli.
Sasa mbona mambo ya Mungu usitafute? Mbona mambo ya Mungu unasema nilipata wazazi na mimi naendelea, lakini mambo ya dunia una decide mwenyewe. Hapo kuna shida ama uone?
Acha niseme kuna shida.
Kuna shida eh?
Naam.
Sasa wewe una maswali, mimi niko na maswali kwenyu.
Uliza.
Niulize, utanijibu.
Uliza. Nitakujibu.
Kama nilivyokuambia, mimi Wakatoliki nawapenda, lakini shida ni ngapi?
Moja.
Ya kwanza, tuseme ya kwanza. Pale ndani nyinyi mna masanamu, kweli si kweli?
Kweli.
Mungu anakubali masanamu kweli?
Hajakubali.
Hajakubali. Lakini nyinyi mmeweka na Mungu hajakubali.
Naam. Kweli.
Na kitu kama Mungu hajakubali unafanya, mbele yake unapata mapigo upati.
Umepata.
Na ni dhambi si dhambi?
Hiyo ni dhambi.
Na ukienda na dhambi hiyo mbele ya Mungu atafanyaje?
Atakuhukumu.
Atakuhukumu. Na akikuhukumu mwisho anakutupa wapi?
Jehanamu.
Kwa hiyo na nyinyi kwa sababu ya kuweka vitu ambaye Mungu anakataa atawatupa wapi?
Jehanamu.
Unaona sababu ya kwanza siwezi kufuatia ndio hiyo.
Wenyewe.
Sababu Mungu amekataa katika vitabu vyake. Ukiangalia katika Kutoka 21, hebu mwalimu nisomee hiyo. Mungu alikataa tangu kwa Musa, kwa sababu wana wa Israeli walienda wakatengeza ndama ambaye ndama ile ilikuwa ya dhahabu ya kuchonga, wakatengeza, wakaanza kuabudia. Mungu akaja akawakataza, akasema msifanye mfano wa kitu chochote katika ardhi wala katika juu mbinguni. Nisomee Kutoka 21 aone hiyo.
20 aya yake ni ya kwanza,
Ndio.
inasema hivi: Mungu akanena maneno hayo yote
Mpende. Mungu akanena maneno hayo yote.
akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Nini? Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Nani? Twende. Sikia sasa hapa Daniel,
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
usijifanyie sanamu ya kuchonga
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
wala kilicho chini duniani
wala kilicho chini duniani
wala kilicho majini chini ya dunia.
wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Mpe. Umesikia habari hizo?
Nimesikia.
Anayezungumza ni nani?
Ni Mungu.
Anasema usijifanyie sanamu yoyote mbinguni wala wapi, lakini nyinyi mmejifanyia nini?
Duniani. Sanamu.
Kwa hiyo mmemkosea nani?
Mungu.
Umeona kosa la kwanza. Kosa la pili, unaweza kutuambia sala ya Maria? Tuisikilize kidogo. Hebu tusomee sala ya Maria, uone tu makosa yenu kidogo. Nyi watu wazuri, na kama hii mambo mtawacha, hakuna watu wazuri kuwaliko. Yaani mimi huwa nawapatia tik, lakini kwa makosa ngapi? Hapo tu ndo nimewatoa, nimewapea X kubwa sana. Mambo yote mko sawa, lakini mambo matatu hapo umekosea sana. Kwanza ni hiyo mambo ya sanamu ambayo imechonga Mariamu, amebeba katoto na mkaweka ndani ya nyumba ya ibada. Hiyo ni makosa. Ama ni makosa ya wazi ama si ya wazi?
Hiyo ni ya wazi.
Hiyo ni ya wazi kabisa. Hiyo sijakuonea, si ni kweli? Sasa ya pili, hebu tuombee sala ya Maria.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako ni mbarikiwa.
Ndio. Ndio. Twende. Twende.
Maria mtakatifu, mama wa Mungu,
Maria mtakatifu, mama wa nani?
wa Mungu, wa Mungu.
Mama wa nani? Mungu ako na mama.
Yesu alizaliwa na Maria,
Ndiyo, Yesu amezaliwa na nani?
na Maria.
Kwa hiyo Maria, kwa hiyo Yesu ni mtoto wa nani?
Yesu ni mtoto wa Maria,
Na Maria ni mama ya nani?
wa Yesu,
Lakini inasema Maria ni mama wa nani?
wa Mungu.
Mungu anaweza kuwa na mama? Inawezekana?
Hakuna.
Ndio sababu nasema kwa yote nyinyi mko sawa tu, lakini kishafika hapa ndio mnakosea, kwa sababu nasema Maria mama wa Mungu tuombe. Yaani mama ya Mungu, bi maana Mungu ako na mama. Mungu hawezi kuwa na mama. Mungu yeye ni muumba. Mungu hajaumbwa, Mungu hajazaliwa.
Ukisema kwamba Mungu ako na mama, unamaanisha kwamba Mungu amezaliwa, na kinachozaliwa lazima kitakufa. Swali, je, Mungu anaweza kufa?
Mungu hakufi.
Mungu hakufi. Kwa maana hiyo hawezi akakuwa na nani?
Hawezi kuwa na mama.
Hawezi akakuwa na mama, kwa sababu akiwa na mama inamaanisha amezaliwa, na kama amezaliwa mwisho wake ni kifo, na hiyo inakuwa imetoka katika malengo. Kwa hiyo Mungu hawezi kuwa na mama, na tena akiwa atakuwa na mama itamaanisha kwamba kutakuwa na wajukuu na vitukuu. Inamaanisha kwamba kutakuja kuwa na generation ya Mungu, wakati Mungu ni mmoja, hana generation. Yeye ndio muumba wa kila kitu. Kwa hiyo haiwezekani. Hapo kidogo ndo mnakuwa mmekosea sana kusema kwamba Maria ni mama wa Mungu, bi maana kwamba Yesu ni Mungu na mama yake ni Maria. Ama nyinyi mnamwabudu Yesu? Hamumwabudu. Kwa hiyo Yesu si Mungu,
Yesu ni mtumwa wa Mungu.
yeye ni mtume wa Mungu. Yeye uko tik. Na hata Biblia inakubali kwamba Yesu ni mtume wa Mungu. Ukisoma tu maandiko mengi inafundisha Yesu ni mtume. Hata kuna kipofu siku moja amekuja kufanyiwa miujiza akaona, akaulizwa, we ni nani ambaye kwamba amekufanya ukaona? Akasema aliyenifanya mimi nione ni nabii. Hiyo ni maneno ukisoma katika Mathayo 21:10. Kipofu mwenyewe anajua kama Yesu ni nabii, na maandiko yanajua kama yeye ni nabii, na pia maandiko yanajua kama Yesu ni mtume. Mfano Waebrania 3:1, tusomee 3:1 Waebrania. Angalia tu mafundisho hayo na maandiko hayo rafiki yangu, alafu niambie kweli hapo mimi nakupa tiki.
3:1 Waebrania inasema,
Nakupa tiki kwamba Yesu ni mtume na ndio imani ya Kiislamu. Kwa sababu Waislamu tunaamini Mungu ni mmoja, tunaamini Ibrahim ni mtume, Yesu ni mtume, Musa ni mtume, Daudi ni mtume. Kwa hiyo wewe kwa kuamini kwamba yeye ni mtume, imani yako na Uislamu iko sawa. Haujakosea, uko tik. Na pia maandiko inasema hivyo hivyo, 3:1 Ibrania, twende.
kwa hiyo ndugu watakatifu
Kwa hiyo ndugu watakatifu,
wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
twende. Nani? Mtume. Na nani huyo? Mpe huyo rafiki yangu. Rafiki yangu, umesikia habari hizo?
Nasikia.
Si unaona hata Biblia inamtambua kama nani?
Mtume.
Kama mtume. Kwa hiyo wewe sema kwamba Yesu ni mtume wa Mungu, hapo utakuwa umepata tiki. Lakini ukisema kwamba Yesu ni Mungu ama Maria ni mama wa Mungu, hapo unakuwa umekosea. Hiyo ni kosa ya ngapi?
Ya pili.
Kosa ya mwisho sasa. Kuna mengine mengi, lakini nataka nikupe tu kosa moja ya mwisho, alafu sasa kama uko na maswali sasa uniulize. Sawa? Kosa la mwisho. Jumapili, sio? Kuna kitu ambayo nyinyi katika ibada mkiendeleza katika misa yenu na nini, unapewa kidogo unakunywa, alafu kuna kitu unapewa kidogo unakula, inaitwa nini?
Eucharist.
Eucharist. Kiswahili sakramenti. Si ndio? Hiyo mnaikunywa mnaamini ni damu ya nani?
Ya Yesu.
Na mnaikula mnaamini ni mwili wa nani?
Ya Yesu.
Asante. Hiyo mnaikula ni nini? Hiyo mnaikula mkisema ni mwili wa Yesu ni nini?
Hiyo ni mkate.
Ni mkate, kamkate kadogo, sio? Unakula lakini unaamini ni mwili wa nani?
Ya Yesu.
Wa Yesu. Na ile unaikunywa ukiambia ndio damu ya Yesu ni nini hiyo? Ha? Hiyo inakuanga nini?
Wine.
Ni wine, eh? Kwa Kiswahili? Kiswahili ni nini?
Divai.
Divai. Mungu ameruhusu watu wakunywe divai? Mungu ameruhusu? Seme kweli na tusidanganye. Mungu anaruhusu ama haruhusu? Rafiki yangu? Mungu anaruhusu divai? Tumuulize Mungu kama anaruhusu. Hebu nisomee Mwanzo 9:20.
Kitabu cha Mwanzo.
Kwa sababu mnakunywa mkate kidogo mnasema hii ni mwili. Halafu na divai kidogo mnasema hii ni damu. Unaona eh? Lakini mnakunywa kidogo. Twende 9:20 Mwanzo.
Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Nuhu akaanza kuwa mkulima,
akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa.
akapanda mizabibu, akanywa divai, Hebu mpe huyo. Nuhu alipokunywa divai alifanyaje?
Alilewa.
Kwa hiyo ukinywa divai utafanyaje?
Utalewa.
Kwa hiyo nyinyi mnaleta kitu ambacho kwamba kinalewesha wapi?
Kanisani.
Hiyo ni vizuri?
Hapana.
Si unaona eh? Sasa swali, je, Mungu amekubali amekataa? 18 Walawi 18
Mambo ya Walawi 10 tunaanzia aya yake ya 8 inasema hivi: Kisha Bwana akanena na Haruni na kumwambia, usinywe usinywe divai.
ndiyo. Na kumwambia usinywe, usinywe. Mpe huyo. Mungu ameruhusu, amekataa.
Nimekataa.
Na nyinyi Katoliki mnafanyaje?
Tunaitumia.
Mnakunywa, si ndio? Kidogo eh? Kwa nini hamkunywi mwingi? Kwa nini usinywe mingi? Mbona kunywa kidogo tu? Rafiki yangu, mbona kule unakunywa kidogo usinywe mingi? Kwa sababu ukinywa mingi utalewa.
Naam.
Kweli si kweli?
Kweli.
Bi maana kwamba mnachokunywa kinalewesha, kweli si kweli?
Kweli.
Na Mungu katika vitabu amesema usinywe divai, bi maana Mungu ashakataa kuanzia katika vitabu kwamba watu wasitumie divai. Lakini sasa nyinyi mnatumia makanisani kule. Na hiyo ndiyo makosa tatu kubwa ya Wakatoliki, kwenda kinyume na mafundisho ya Mungu. Na hiyo mkifanya mnamkosea Mungu. Ndio naona hata hawa Protestant walitoka mwaka 1600 wakitoka kwa Wakatoliki, kosa kubwa wanasema ni nini? Wanasema kosa kubwa ni kwa sababu ya haya mambo matatu: divai, kuita Mariamu mama wa Mungu na kuabudu masanamu. Hiyo ndio walikataa, wakaprotest, wakasema hatutaki imani hiyo, tunaona inaenda kinyume na mafundisho ya Mungu. Sasa na wewe naye pia saizi decide kama mtu mzima ambaye umepewa ID, wewe mwenyewe decide kwa mwenyewe. Usiseme nilipata wazazi wanaenda kule na mimi pia naenda. Mfano, sasa kama mzazi alikuwa mwizi, wewe pia utakuwa mwizi?
Huwezi kuwa mwizi.
Hawezi kuwa. Akiwa mchawi pia utaroga.
Huwezi roga.
Ushaona eh? Bi maana unajua ni kitu kibaya. Sasa wewe kama una akili yako una decide kama wewe. Kwa hiyo naomba udecide kama wewe, fuata dini nzuri. Uislamu imekataza ulevi. Uislamu imekataza sanamu. Uislamu imekataza kusema kwamba kuna waungu wengine zaidi ya Mungu mmoja. Uislamu imekataa mambo yote mabaya mabaya, inafundisha mambo mazuri na inafundisha mafundisho ya manabii. Tumekubali kama Musa ni nabii, tumekubali Ibrahimu ni nabii, tumekubali Yesu nabii na wengine wote kama manabii wa Mungu. Na hiyo ndio nakuitia ukue katika imani sawa ya manabii. Shanisikia rafiki yangu? Unasemaje, uko tayari kuwa Muislamu sahihi?
Si kwa saa hii.
Sio kwa sahihi. Nini moja imebaki? Nini moja? Fundisho gani ingine imebaki? Nini nasema usiwe tayari? Kwanza nikuulize, wewe unafikiri Yesu alikuwa dini gani? Sasa mimi napokuita una doubt, unaona labda hii ni dini ya Muhammad. Wewe unafikiri Yesu alikuwa dini gani? Sasa mimi sikuiti kwa dini mgeni, na kuita katika madini ya manabii, kwa sababu manabii wote ukianzia Ibrahim, anzia Daudi, anzia Musa, anzia nani, wote kabla ya Muhammad, wote walikuwa Waislamu na vitabu vimeandika na mambo yao yameandikwa chini na yamekauka. Wote walikuwa ni Waislamu. Kwa hiyo nakuitia katika dini ya manabii wote walikokuwako wanaabudia na imani sawa. Hebu nisomee 21:92 Nasr Khamis, sikia vile vitabu vinavyosema. Alafu niambie wewe sasa Mkatoliki, very good. Niambie tu nabii mmoja alikuwa Mkatoliki hivi hivi tu hivi.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sio wawili, mmoja tu. Twende.
Inasema na manabii hawa wote dini yao ilikuwa ni moja, ni Uislamu.
Manabii hawa wote ndio gani? Hey, mpe rafiki yangu. Rafiki yangu, umesikia habari hizo?
Nimesikia.
Qur'ani inasema manabii hao wote dini yao ilikuwa ni ngapi?
Kwa moja.
Na dini hiyo inaitwaje?
Waislamu.
Wewe unasemaje na wewe pia kuwa Muislamu kama hao manabii? Eh? Rafiki yangu kidogo, salimia hapa. Mbeba mfuko ya nini ni kuadvertise hata biashara. Ndio kidogo msalimie wewe tu. Eh. Wewe tu njoo kidogo. Nabii wote walikuwa Waislamu. Sasa nionyeshe nabii mmoja alikuwa Mkatoliki. Habari rafiki yangu. Nikuona uko kazi pale, si ndio? Ah, hawezi pe Mungu dakika 3 tu peke yake. Dakika 3.
Mimi sina ubaya.
Una ubaya?
Ni kutokana na nimetoka kazi, nasubiri mtu hapa dakika kidogo, alafu niingie kwa nyumba.
Ah, utamsubiri hapo, nampigia simu ambia ukute hapo, unasemaje?
Haina shida.
Ah, sawa. Ah, njoo.
Karibu karibu brother, kuja kuja kuja.
Patie kiti pale. Pe kiti. Yako na mzigo wake. Chukua hiyo mzigo hapo. Ah, unaenda wapi rafiki yangu?
Pia huyo wa mwisho pia nimsalimie. Siondoke. Chukua hiyo kiti. Chukua tu rafiki yangu. Haya. Ala, umerudi kuketi tena eh? Patie huyo wa mwisho. Pia huyo wa mwisho. Oh, rafiki yangu habari gani?
Sana.
Naona naitwa nani?
Steven.
Steven. Dini gani?
Langi.
Kwa nini?
Hivyo tu.
Upendi dini?
Napenda.
Unapenda? Alafu uendangi?
Eh.
Yaani unapenda lakini uendi.
Eh.
Aje?
Hakuna.
Ah. Utapenda dini lakini uendi. Hey, unaitwa Steven.
Yeah.
Kwa hiyo ni Mkristo, sio?
Eh.
Ulibatizwa ukiwa mkubwa au mdogo?
Mdogo.
Ukiwa mdogo.
Eh.
Okay. Mwisho ulienda kanisani lini?
2012.
2012.
Yeah.
Una zaidi ya miaka 12 uendi kanisa.
Eh.
Kwa nini?
Hivyo tu.
Nini mlikosana? Hakuna cha hivyo tu, labda kuna kitu labda.
Hakuna.
Hakuna. Unasemaje tukufanye kuwa Muislamu?
Sawa.
Uko sawa?
Eh.
Kabisa?
Eh.
Uko tayari?
Eh.
Utamke maneno kuwa Muislamu.
Eh.
Haya, tamka maneno haya nyuma yangu. Weka hivi kidole moja hivi. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah alash an anna Muhammadan Rasulullah.
Sema nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na kwamba Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu.
Maneno hayo ushakuwa Muislamu. Ulikuwa unaitwa Steven. Eh?
Eh.
Sasa tukupee jina mzuri, ungependa jina gani ya Kiislamu? Eh? Ungependa dini gani? Jina gani? Daudi, Yusuf.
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 Haya, sawa, hiyo ndio jina lako. Utaitwa sasa Yusuf.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ulikuwa unaitwa Steven nani?
Mwanzia.
Steven Mwanzia.
Eh.
Ala, nyumbani na wapi? Ukambani.
Eh.
Sasa utaitwa Yusuf Mwanzia. Ushasikia vizuri? Ukuwe sasa na dini, useme unakaa bila dini. Mwanadamu ameumbwa awe katika dini aabudie Mungu. Mwanadamu ameumbwa na purpose. Purpose ni kumwabudu Mungu. Na lazima umwabudu Mungu ili mambo yako yawe mazuri duniani na kesho. Usipomwabudu Mungu unajiharibia mambo hapa duniani na kesho mbele ya Mungu. Kwa hiyo wewe ni Yusuf Mwanzia, na huyu rafiki yetu naye vile vile ameshakuwa Muislamu, kwa hiyo Waislamu wawili pale. Hebu mrudishie kidogo pale Danieli. Daniel. Haya. Na kama kuna mtu ana maswali kidogo kwa Uislamu, tunaomba. Kama kuna mtu ako na swali kabla tufunge, maanake naona kama ni dakika kama 10 tu, alafu tufunge, maanake sisi ikifika kama saa 12:30 tunaenda tunaabudu Mwenyezi Mungu. Maanake Waislamu wanaabudu kwa siku mara 5. Hiyo ndio maamrisho ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha ndani ya Qur'ani. Na ndio vile mpangilio ambao kwamba ni sawa. Kwa sababu mwanadamu wewe Mungu amekuumba na purpose. Purpose ni kumwabudu yeye. Lakini watu wengi hawajui purpose of creation. Ukiuliza mtu kwa nini umeumbwa, kwa nini uko katika dunia, hana jibu. Anaona labda ni kula, kunywa, kulala, basi siku ipite. Si kweli. Ile ya haki na nzuri ni kwamba mwanadamu ameumbwa amwabudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mpatie Danieli pale mic. Daniel.
Naam.
Sasa wewe nimekupa challenge. Nimekwambia nioneshe tu nabii mmoja alikuwa Mkatoliki. Mimi nimekuonesha andiko, manabii wote walikuwa Waislamu, hata Yesu mwenyewe Muislamu.
Naam.
Sasa wewe nioneshe nabii mmoja alikuwa sio Muislamu, alikuwa Mkatoliki, mmoja tu. Nioneshe. Uko naye?
Ah, sina.
Una? Kwa hiyo hujui hata.
Sijui.
Hai. Kwa hiyo wewe uko kule blindly, hata mafundisho hujui
Mafundisho ya Catholic najua.
ya Catholic.
Eh.
Hebu tufundishe kidogo, inafundishaje kule?
Mambo ni mengi ya kufundisha huko.
Moja tu, chukua moja. Yesu anasema nendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Mimi ni kiumbe, hao wote ni viumbe vya Mungu. Anasema mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Ushaona eh? Kwa hiyo nimekupa mic, nimekupa speaker, tumekupa audience, kuna watu pale wanakusikiliza. Hebu tuhubirie maneno ya Mungu kidogo.
Tusikie vile mnahubiri katika Katoliki, kwa sababu sisi tunaamini kama manabii wote Waislamu, na nimefundisha, na waliabudu kwa ibada ya Kiislamu, walifanya matendo ya Kiislamu, waliabudia pale Waislamu wanaabudia. Sisi mfano tukitaka kusalimia tunasema assalamu alaikum, ndio salamu yetu. Na manabii walisalimiana hivyo. Kiangalia Daudi alisalimiana hivyo, Musa alisalimiana hivyo, Ibrahimu hivyo, Yesu mwenyewe alisalimiana asalamu alaikum. Wewe peke yako unasalimiana Bwana asifiwe. Sijui salamu gani hiyo. Ndio sababu nakwambia walikuwa Waislamu. Sasa wewe ukiwa Muislamu leo unafuata dini ya manabii, na usipokuwa Muislamu unaacha dini ambayo ni ya manabii, unakuwa umewachana nayo. Na Mungu ashasema anayetaka dini ambayo si Kiislamu kesho akifa Mungu akubali. Shanipata vizuri? Ndio nakwambia tu ukinipa mafundisho uwezi, kwa sababu hakuna fundisho moja ya manabii pale.
Kila mahali kuna ule utaratibu.
Kila mahali.
So saa hii nikianzia mambo ya Catholic saa hii utaona bado ni magumu.
Hakuna magumu. Mimi hakuna imani sijui, ya Katoliki najua, ya Kikorino najua, ya Kiprotestant najua, ya Kisabati yote najua. Wewe ndio utaona ni ngumu, na hata tukiingia naye pale wewe ndio utaona ni ngumu. Utaona labda wewe uelewi, mimi nitakufundisha hata mambo hujui. Ushaona? Kwa hiyo hakuna magumu. Na usifiche imani ile unayoficha labda si ya kweli. Kwa hiyo rafiki yangu naona mimi naona vibaya manini. Saa 11 basi, saa 12 bado. Mimi nafikiri naelekea saa 12:30 basi. Rafiki yangu pale nikusalimie, umesimama kule. Njoo tu. Usihofu. Njoo nikusalimie. Usihofu. Haya. Nani basi yuko na swali ama nani anataka kusilimu? Anybody with a question to us or any
Hizo waziwazi,
hoja zilizo waziwazi ndio
na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu.
tukamtia Yesu nguvu kwa Roho Mtakatifu. Hebu mpatie rafiki yangu hapo. Rafiki yangu, kwa Qur'ani Mungu anasema ameweka Yesu nguvu kwa Roho nini?
Naam. Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo Waislamu wanaamini kuna roho.
Mbona wao muabudu Roho Mtakatifu?
Sio mambo na kuabudu. Sasa tuabudu kwa sababu hii. Mwalimu teremka pale hivyo chini. Hatuwezi tukaabudu Roho Mtakatifu. Mbona tuabudu Roho Mtakatifu tumwache Mungu, wakati kuna Mungu aliumba hiyo Roho Mtakatifu?
Kwa Waislamu Roho Mtakatifu ni malaika Jibril,
Kwa Waislamu Roho Mtakatifu ni malaika Gabrieli. Kwa hiyo malaika Gabrieli ndio tunamuita Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hatuwezi tukaabudu malaika tukaacha Mungu. Mpe.
Kwa Ukristo kuna hierarchy, kuna kitu inaitwa hierarchy.
Kuna kitu inaitwa hierarchy.
Kuna ile nini kwa kizungu nimesahau kidogo, lakini kuna Mungu, Trinity exactly, yeah.
Kuna inaitwa Trinity.
Kuna Mungu, kuna Mwana na kuna Roho Mtakatifu.
Kuna Mungu, kuna Mwana. Asante.
Sasa hizi zote ni Mungu, miungu.
Ngoja kidogo. Ngoja. Wewe umesema kuna Mungu na kuna Mwana na kuna nani?
Kuna Roho Mtakatifu
Alafu kasema zote ni nini?
ni miungu.
Zote ni miungu.
Sasa
Ngoja. Zote ni nini?
ni miungu.
Kwa hiyo Wakristo naabudu miungu kweli?
Ni kweli hao wote hizo zote tatu.
Hai, mpatie huyo.
So Mungu wa kwanza, ngoja kidogo.
Mungu anaruhusu kuabudu miungu.
Ngoja, Mungu wa kwanza anaitwa Yehova. Jina yake kamili ni Jehova. Unaona? Alafu tuko na Yesu ambaye pia ni Mungu, tuko na Roho Mtakatifu ambaye Yesu alituachia Roho Mtakatifu ambaye huwa anatuongoza. So we worship these three.
Hebu nikuulize.
Trinity. Yeah.
Yesu ni Mungu.
Exactly.
Na Yesu aliomba Mungu.
Hakuomba Mungu, aliomba Jehova. Bado pia ni Mungu, ukisema ni Mungu pia ni sawa. Si mbaya.
Yesu aliomba Mungu akiomba Mungu.
Exactly.
Aliomba Mungu.
Yes.
Mungu anaweza akaomba.
Mungu. Kulingana na yeye, unajua yeye anaomba Mungu babake. Unaweza muomba babako kitu.
Kwa hiyo Yesu Mungu aliomba babake.
Unaweza muomba. Yes, exactly.
Kwa hiyo kuna babake Yesu.
Yes.
Huyo babake ni nani?
Jehova.
Jehova.
Yes.
Na huyu mwana wake ni nani?
Mwana wa nani?
Wa huyo Jehova ni Yesu.
Ni Yesu. Ndiyo.
Na huyu Roho Mtakatifu ni nani?
Roho Mtakatifu ni msaidizi aliletwa na Yesu. Yesu wakati Yesu alikuwa anaondoka, akasema nitawaachia msaidizi, msiwe kama watoto yatima. So alituachia Roho Mtakatifu aye akituongoza.
Sawa kabisa.
Exactly.
Hebu mpatie unisaidie hapa 17:3 Yohana. Hebu nisaidie andiko.
na uzima wa milele ndiyo huu,
Uzima wa milele ndio huu, twende.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na nani? Mpe huyo. Nani anazungumza?
Yesu.
Yesu. Anasema ukitaka uzima wa milele ndio huu. Yaani unaipata kwa njia hii. Kweli si kweli?
Kweli.
Wakujue Mungu wa nini?
Wa pekee wa kweli.
Mungu wa pekee wa nini?
Wa kweli.
Maana ya pekee?
Hakuna ingine, ni yeye tu
Unaposema hakuna mwingine ni yeye tu. Bimaana kwamba huyo Mungu wa pekee hakuna mwingine ni yeye.
peke yake.
Bimaana hana mwa.
Unajua jina Mungu ni title. Unafaa uelewe hivyo. Ni title. Unaona? Kwa sababu hata Wahindi wako na miungu yao.
Hebu subiri kidogo. Ngoja, ni title. Yesu alisema wakujue wewe ama watujue sisi.
Ni title, jina la Mungu.
Sikiliza swali, sikiliza swali. Yesu alisema wakujue wewe ama watujue sisi.
Unajua yeye lazima aonyeshane pia kwa babake. Ni mkubwa kumshinda.
Aha. Huyo baba ni nani?
Ni Yehova.
Kwa hiyo huyo baba ni mkubwa kuliko Yesu.
Exactly.
Kwa hiyo inamaanisha katika Mungu hao watatu kuna Mungu mkubwa na kuna Mungu mdogo.
Exactly.
Kwa hiyo Wakristo wako na Mungu mkubwa na mdogo.
Kuna hierarchy. Hiyo nini inaitwa?
Hiyo maneno umetoa wapi? Kwa sababu Yesu anasema wakujue wewe, sio watujue sisi.
Si Mungu mwenyewe amesema hamtaku.
Mwalimu, naona kuna wasaidizi pale.
Hebu njoo kidogo, keti hapa rafiki yangu.
Kuja, kuja, karibu babangu, wacha kusimama bali.
Kuja. Kuja unisaidie na hii Yohana 1.
Kuja hapa. Ni mzuri kusaidia katika mafundisho.
Ah, sawa, keti tu hapo.
Karibu, karibu ndugu yangu, kaa hapa.
Mpatie. Keti tu hapo. Keti hapo tu.
Soma Yohana 1.
Sasa ukimpatia utanichanganya mwalimu kwa sababu sijamaliza na huyu. Keti tu, alafu utanipa hiyo Yohana 1:10. Rafiki yangu, unaposema subiri.
Nilikuwa nasema hivi, wacha nimalize hii point itanipotelea.
Haya.
Nilikuwa nasema hivi, Mungu mwenyewe alituambia tutaenda kwake na njia ya kufika kwake ni kupitia kwa Yesu.
Ndio. Ndio.
Ndio kwa maana hata tukimalizia maombi si wa Kristo tunasemanga naomba nikiamini katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Asante.
Ndio.
Huyu Mungu yeye mwenyewe anavyojijua yeye, je, anajua kuna wapili ama ajui?
Ndio. Mungu tuseme Yehova. Yehova anajua kuna mwana wake ambaye alileta hapa duniani.
Wapi Mungu anajua kwamba ako na mtoto wake anaitwa Yesu?
Ajui.
Bali anajua andiko kwamba Mungu anatambua kama Yesu ni mtoto wake.
Na mbona alituambia ametuma mwana?
Sasa ukiniuliza mbona haijajibu swali langu. Mbona inamaanisha nimekuuliza tena wewe unaniuliza.
Mungu mwenyewe alisema ametuma mwanake wa kipekee.
Sasa ndo nataka hiyo andiko, Mungu amesema kwamba amemtuma mwanake wa pekee. Yeye aseme, sio asemewe. Manake kuna kusemewa na kuna kusema. Nataka wapi Mungu anatambua kwamba ako na mtoto? Kwa sababu Mungu yeye katika fahamu zake anajua kwamba yeye ni mmoja na nafsi yake ni moja, yeye hajui mwingine.
Unajua Biblia na Korani zote hakuna mahali Mungu ameandika na mkono wake mwenyewe akasema sasa mimi ndio nimeongea sasa hapa. Haya yote yalikuwa ufunuo ya binadamu wote.
Lakini kuna asante. Lakini mwenyewe ameteremsha maneno yake, kweli si kweli?
Bado hii hata hii yangu ya Mungu ametuma mwanake wa kipekee ni ufunuo ilitoka kwa mtu.
Ni ufunuo imetoka kwa nani?
Eh? Si mwenye ameandika Biblia, si Mungu aliandika Biblia.
Ufunuo imetoka kwa nani? Sio kila kitu kwa Biblia ni ufunuo. Na Yesu alitukataza. Yesu alisema kwamba haki yako lazima isizidi haki ya mwandishi na Mfarisayo. Anasema kwamba isipozidi mwandishi akakushinda katika akili, wewe ufalme wa Mungu huna. Anasema kwamba lazima uwe sharp. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu ndani ya Biblia kuna maneno ya Mungu, kuna maneno ya mitume na kuna maneno ambayo waandishi wameweka ambaye si ya Mungu amesema wala si mtume amesema, ni mwandishi mwenyewe ameweka. Ndio Yesu akawa na walaani, anawaambia ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Ukisoma Mathayo 23 amewaita wanafiki zaidi ya mara 8 waandishi hao unaosema.
So Yesu si mwana wa Mungu.
Yesu wapi sasa atakuwa mwana wa Mungu? Kwa sababu mimi nataka kama ni mwana wa Mungu, Mungu ashuhudie kwamba Yesu ni mtoto wangu.
Sasa
Hebu nikuulize, anayemjua mtoto, ngoja.
na ni wapi Mungu anashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wake?
Ngoja. Hiyo tutaenda tukimaliza hii. Kati ya baba na mama, anayejua mtoto wake ni nani zaidi ni nani?
Baba na mama.
Baba na mama, anayemjua mtoto wake zaidi ni nani?
Ni mama.
Wapi Mariamu aliambia watu kwamba Mungu ni baba wa Yesu?
Kwa kulingana na maandiko venye inasemekana, ule Yusufu ambaye tunasema ni baba wa kimwili wa Yesu, Si ati alifanya tendo la ndoa ndio akapata mtoto Yesu.
Ndio. Mimi sina shida na hiyo.
Unaona? Unaona?
Shida yangu ni hii.
Yeah.
Wapi Mariamu alitamkia watu, akaambia watu, kwa sababu anayejua zaidi baba ya mtoto siku zote ni mama, sio baba. Wewe unaweza chezewa game, unaweza kuwa na mtoto kwa nyumba na si wako na ujui, lakini mama anajua huyu si wako. Ushaona, anayemjua mtoto zaidi ni mama. Sasa swali, wapi Mariamu aliwahi kuambia watu kwamba huyu Yesu baba yake Mungu?
Mariamu hajaandika kitabu yoyote, hakuna mahali alielezea watu.
Lakini kuzungumza alizungumza.
Alizungumza lakini angezungumzia kila kitu.
Asante. Ndiyo, asinge, lakini wapi aliwaambia watu kama Yesu ni mtoto babake Mungu?
Hakuna mahali ameandika.
Asante. Haya, Mungu mwenyewe, wapi Mungu mwenyewe amesema kwamba Yesu ni mtoto wangu?
Imesemekana. Ni kitu inajulikana.
Kusemekana na kujulikana mambo mengine, na ushahidi ni mambo mengine. Utaenda kotini ukazungumza mengi, lakini haitachukuliwa yote uliyozungumza, isipokuwa itakayochukuliwa ni yale maneno yaliyo na ushahidi.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Asante sana, maneno yako mazuri. Haya, ushahidi, Mungu amesema Yesu mwanangu, iko wapi?
Ametuma mwanake wa kipekee hapa duniani.
Mimi sina shida kumtuma mwanake wa kipekee, na ukisema wa kipekee pia haifanyi kazi, inakuwa ni maneno ya uongo.
Yeah.
Ushaona eh? Nataka ushahidi kwamba Mungu anasema huyu Yesu mwanangu wa pekee nimemtuma duniani. Mungu aseme, azungumze, ajifunue kwa kinywa cha nabii yoyote. Si aseme kwa sababu atasema kwamba tunamsikiliza yeye, lakini ajifunue katika kinywa cha mmoja miongoni mwa manabii wake kwamba Yesu huyu mimi ndiye baba yake.
Yesu alitabiriwa kitambo na Yohana Mtakatifu.
Asante, alitabiriwa, mimi sina shida.
Ule alitabiriwa, ndio.
Hata Muhammad alitabiriwa kitambo, hata Yesu ametabiriwa, na hata kina Musa walitabiriwa.
So
Kwanza Musa mwenyewe, hata Firauni mwenyewe alikuja kugundua kuna mtoto atakayezaliwa ataiangusha miliki yake. Hatuna shida na utabiri. Shida yetu ni mafundisho ya Mungu, kwa sababu nyinyi mnaamini Yesu mtoto wa Mungu, very good. Lakini za ushahidi, Mungu aseme Yesu mtoto wangu, iko wapi?
hata mimi ni mtoto wa Mungu.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
Yeah.
Kaidi yako imeandikwa nani? Wewe unaitwa nani?
Kwa imani mimi ni mtoto wa Mungu.
Unaitwa nani?
Mimi Fredrick.
Kwa hiyo unaitwa Frederick Mungu eh?
Mimi nikwambia jina ya Mungu ni title.
Kwa hiyo kwa ID kwa ID umeandika Frederick Mungu, si ndio?
Hiyo umeichukua literal sana, umeichukulia shallow sana hiyo.
Kwa hiyo okay, ni baba kivipi?
Hiyo umeichukulia vibaya hiyo. Eh?
Ni baba kivipi?
Baba. Unajua baba wa imani, baba wa roho, unaona vitu kama hizo.
Kwa imani. Kwa hiyo kwako wewe ni mtoto wa Mungu kwa nini?
Mimi kwa imani naamini mimi ni mtoto wa Mungu.
Kwa imani. Yaani baada ya kuona sasa Yesu aingie, wewe pia unajiingiza. Yaani mimi sikujua kama Mungu ako na watoto wengine hapa hivi.
Hata hawa wote unaona hapa.
Sasa wewe usiwazungumzie kwa sababu Mungu hajawaita.
Hata wewe ni mtoto wa Mungu.
Ngoja kidogo, bali Mungu aseme nyinyi watoto wangu ndio nataka. Kwa sababu mimi nilipokuuliza ya Yesu siwezi okoka bila ushahidi rafiki yangu.
Hata wewe ni mtoto wa Mungu. Na nataka uokoke saa hii.
Unajua ukiniambia niokoke, unanipa ushahidi wa kunionyesha niokoke. Mimi nimesubiri Mungu aseme mtoto wangu. Sasa umeruka. Ushajiita wewe mtoto wa Mungu. Mimi nashangaa mtoto wa Mungu Frederick anafanya nini? Na anafanya kazi, unatafuta pesa kama sisi aje, wakati Mungu kila kitu ni yake. Wewe ungekuwa tajiri kutuliko.
Mimi
Mbona unajiita mtoto wa Mungu wakati wewe mtoto wa wewe una baba yako rafiki yangu, hata kwa ID uliandika Frederick na jina ya pili ukaandika baba yako jina yake, haukuandika jina Mungu.
imeandikwa kwa Biblia.
Mwalimu, 5:17 18 Qur'ani, wacha nikuoneshe.
5:18 Al-Karim.
Hiyo wewe kutuambia ni mtoto wa Mungu, Qur'ani ilituambia kuna watu kama wewe zamani tu wanajiita watoto wa Mungu. 5:18
Aya, bismillahir rahmanir rahim.
Qur'ani, twende.
Aya yake ya 18 ambayo inasema hivi:
Sasa mimi point kabla sijasahau, ilikuwa kitambo upate. Kabla sijasahau point ilikuwa huyu atuoneshe kwa ushahidi kwamba Yesu mtoto wa Mungu hakuna. Kwanza alitaka kuonesha Yesu Mungu, ikakataa kuingia. Mwisho ameleta Yesu ni mtoto wa Mungu, hana ushahidi, Mungu amesema. Ya Mariamu hakuna, amekubali. Ya Mungu hajaitoa. Sasa ameingia pia yeye. Sasa kwa kuingia kwanza na kutoa, alafu nikuoneshe Yesu ni nani. Mwalimu, twende 5:18 Qur'ani.
na Mayahudi na Wakristo
Kama huyu sasa, Mayahudi na Wakristo wanasemaje?
wanasema sisi ni wana wa Mwenyezi Mungu.
Sisi kama vile alivyosema tu, Qur'ani ilijua watu kama wewe, na kama usingesema hivyo Qur'ani isingekuwa kweli.
Qurani ni kweli, lijua kuna watu wanasema hao watoto wa Mungu, na wewe mwenyewe umethibitisha kauli ya Qurani bila kujua kama Qurani ilitamka maneno hayo. Qurani inasema Wakristo wanasema sisi ni watoto wa Mungu. Twende
Na wapenzi wake.
na wapenzi wake, yani sisi ndio Mungu anatupenda. Twende sema.
Sema basi, kwa nini anakuadhibuni kwa ajili ya dhambi zenu?
Mungu anauliza kwa nini anawaadhibu? Sasa angalia, mbona wanatafuta pale pesa kama mtoto wa Mungu? Mtoto wa Mungu ungekuwa unakula free. Unaona?
Bali nyinyi ni watu tu katika aliyowaumba.
Unaona watoto, kama ungekuwa mtoto wa Mungu, wewe ungekuwa unakula free, unakula vizuri, hata utahangaiki na hii dunia. Lakini wewe na mimi tunaona tunafanana tu. Unatafuta pesa, natafuta pesa. Unasikia baridi, nasikia baridi. Mvua ikinyesha inatunyeshea sote. Sasa utoto wa Mungu hapo inasaidia nini?
Okay, umesema inaitwa Quran.
Ndio.
Ilituona sisi kitambo ambao wenye tunasema Biblia pia imeona kuna watu watakuja pia kupinga neno la Yesu.
Kabisa
Iliona.
Iliona
Yote yameandikwa.
Hebu tuone pahali ilisema.
Kuna watu watakuja kubishana na hili neno.
Tuoneshe hapo.
Unaona? Iko kwa Bible.
Tuoneshe. Tuoneshe na mimi nikuoneshe.
Okay, fanya hivi. Mimi si mfundishaji wa Biblia ama mimi si fundishi kwa kanisa.
Wewe si mfundishaji. Ndio maana ulisema wewe mtoto wa Mungu.
Unaona?
Sasa mimi mfundishaji kidogo.
Wewe unajua Qurani na unajua Biblia. Mimi najua Biblia.
Asante. Ndio.
So wewe unaweza make judgment from both sides.
Ndio.
Mimi na make judgment from one side.
From one side.
So you not hauko fair upande wangu.
Lakini the judgment you are making is not right.
Juu mimi natumia tu Bible peke yake.
Asante. Hebu mpatie, ngoja kidogo.
Ile knowledge kidogo ndio najua kwa Bible.
Wewe unatumia Bible. Hebu nisomee Yohana 8:40. Niambie maana hii maneno kabla hujaenda.
Tujifunze kwa Yesu.
Kabla hujaenda tu hapo. Uniambie maana yake tu alafu ndio uende.
Tujifunze kwa Yesu. Bwana Yesu anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Ndio. Lakini sasa nani? Hebu mpatie huyo. Huyo nani anazungumza?
Yesu
Anasema kwamba mnatafuta kuniua mimi nani?
mtu.
Kwa hiyo Yesu anajitambua hapo kama nani?
Wakati alikuwa hapa duniani alikuwa mtu.
Akiwa duniani alikuwa nani?
Alikuwa mtu.
Na saizi yuko wapi?
Unaona?
Saizi yuko wapi?
Sasa ako mbinguni.
Yeye ni nani?
Mungu.
Una hakika?
Niko hakika very sure 100%.
Twende mbinguni tuangalie.
Twende.
7:56 tunapanda lifti ya bure. Matendo.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Wakasema, tazama naona mbingu zimefunguka. Huyo ni Stefano wakati anapigwa mawe akiwa anakufa. Akasema, tazama naona mbingu zimefunuka. Sawa.
na mwana wa
Mwana wa nani amefanyaje?
Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe. Nani amesimama mkono wa kuume wa Mungu?
Mwana wa Adam.
Mwana wa Adam ni nani?
Yesu.
Kwa hiyo Yesu mbinguni ni mwana wa nani?
Wakati huyo Stefano, wacha nijibu.
Ah, usinione, usinione. Ngoja kidogo rafiki yangu.
Wacha nijibu swali yako.
Subiri kidogo, usinione, usinione, subiri.
Unataka kujibu swali yangu venye unajua ama tu?
Hapa umejibu vizuri kwamba ni mtu, na mimi sikukataa, nikakuuliza swali simple kwamba saizi yuko wapi, umesema mbinguni. Nikakuuliza mbinguni yuko kama nani, ukasema kama Mungu. Lakini andiko inasema yuko mbinguni kama nani?
Mwana wa Adamu.
Hiyo ni reference. Unajua wakati Stefano anapigwa na mawe, anarifaa kuwa mwana wa Adam. Unasikia? Mwana wa Adam. Hata sisi hapa hata sasa tukiomba
Yuko. Ngoja, anarifaa mwana wa nani?
unaona?
Anarifaa mwana wa nani?
Mwana wa Adam, lakini hata mimi mwenyewe hata nikiomba
Hebu subiri kidogo. Anasema mwana wa Adam amesimama mkono wa kuume wa nani?
mwana wa Mungu
Maneno hayo ya kweli ya uongo?
ni ya kweli.
Ya ukweli. Kwa hiyo kuna Mungu na mwana wa Adam amesimama mkono wa kuume wa nani?
Unafaa ujue Yesu alikuwa na titles mingi.
Kabla ya kujua hiyo titles, angalia hii unaongeza, lakini katika maandiko hayapo.
Kuna
Maandiko yako wazi kwamba mwana wa Adam amesimama mkono wa kuume wa nani?
wa Mungu,
Kwa hiyo kuna Mungu na mwana wa nani?
wa Adam.
Kwa hiyo Yesu mbinguni ni mwana wa nani?
Na hii Biblia moja pia imeandika Yesu ni mwana wa Mungu. Mbona hutaki kukubaliana na hiyo?
Sasa hiyo kama imeandikwa, mimi sina shida. Mimi shida yangu ni hii kwamba huyu Yesu ni nani? Tukapata mwenyewe anasema nyinyi mnatafuta kuniua mimi mtu. That was the point. Na we are arguing kama yeye ni mtu ama ni Mungu, sio mwana wa Mungu.
Ndio nakwambia alipokuwa hapa duniani alikuwa mtu.
Subiri kidogo. Subiri. Asante. Kwa hiyo tukakubaliana mwenyewe ukasema na ukaleta point mzuri kwamba Yesu akiwa duniani alikuwa mtu, na mimi nikakubaliana na wewe, kweli si kweli?
Ndio. Kweli.
Nikakuuliza yuko wapi, ukakubali mbinguni, kweli si kweli?
Nikakuuliza mbinguni yuko kama nani, ukasema Mungu. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Nikakwambia tupande wapi?
Mbinguni.
Tulipopanda mbinguni tukapata andiko imemuita mwana wa nani?
So unajua mimi si msemaji wa Stefano.
Kwa hiyo maneno haya ya uongo.
Mimi brother nimemrefer kama Mungu.
Kwa hiyo
Stefano amrefer.
kwa ufupi unasema hivi kwamba Stefano alidanganya watu na maneno ya uongo yakaandikwa kwa Biblia.
Sijasema hivyo.
Alisema kweli.
Sijasema hivyo.
Alisema kweli.
Haya ni maneno yake yeye mwenyewe.
Wewe na Stefano nani ana imani kushinda mwingine?
Mimi niko na imani yangu pia.
Wewe na Stefano aliyemwona Yesu nani?
Stefano alimwona Yesu.
Wewe na Stefano anayemjua Yesu zaidi ni nani?
Hata Yuda alimwona Yesu.
Mimi sina shida. Wewe na Stefano anayemjua Yesu zaidi ni nani?
Stefano
Na Stefano amemuona mpaka analetewa revelation kwamba ni mwana wa Adam, amesimama mkono wa kuume wa nani?
wa Mungu.
Kwa hiyo na sisi tukubali tukatae
Akakubali.
kwamba yeye ni mwana wa nani?
Alimuita hivyo haimaanishi ati yeye ni mwana wa Adam. Ni jina tu alimpatia title, reference. Ile
Kwa hiyo hiyo ni jina.
ni reference.
Asante. Kwa hiyo Yesu akisema mimi ni mtu ni uongo.
Ni kweli ni mtu. Alikuwa mtu wakati alikuwa hapa duniani. Si saa hii. Saa hii ni Mungu ako mbinguni.
Mbinguni wewe labda utelete andiko, kwa sababu iliyoko mbinguni inaonyesha mwana wa Adam ndiye yuko mbinguni. Wewe ukileta imani yako very good, lakini si hataki imani yako, tunayotaka maandiko.
So wewe ni mafundisho ya Stefano unaendelea nayo na hayo ndio tu ndio unajua.
Ukiapishwa utasema kweli uongo?
Eh?
Utakapoapishwa. Subiri nakuuliza swali kidogo tu.
Mbona unasisitiza tu hii maneno ya Stefano?
Haya, wacha tuende kwa Yesu.
Wengine wengi wanaongelea mambo ya Yesu.
Wewe ukiapishwa utaongea ukweli, utadanganya?
Kuapisha
Ukiapishwa kwa jina ya Mungu.
kwa jina la Mungu.
Utasema kweli, utadanganya?
Haya, itaendelea.
Kwa hiyo unaweza danganya hata ukiapishwa.
Mimi binadamu unaweza danganya ama niseme ukweli.
Na Yesu akiapishwa kwa jina ya Mungu anaweza danganya, atasema kweli?
Yesu, sasa ongelea juu ya Yesu, mimi sijui mambo yake.
Kwa hiyo hujui kama Yesu anaweza danganya?
Hawezi danganya Yesu.
Hawezi danganya. Mpe huyo 26:63. Wewe ukiapishwa utaongea uongo.
Kitabu cha Mathayo
26:63 Mathayo.
ambayo inasema hivi. Ya kidogo tu. Lakini Yesu akanyamaza.
Sikiliza hapo rafiki yangu. Yesu akanyamaza. Sikiliza, ongoja, wewe usifanye coaching. Wewe ukimfanyia coaching na mimi namsomesha itakuwa ngumu.
Kuhani
Subiri kwanza, wewe apostle ndakuja tu time yako. Tutapelekana tu kama siku ile, hakuna shida.
mkuu akamwambia.
Kuhani mkuu. Anza tena asikilize.
Lakini Yesu akanyamaza.
Yesu amenyamaza.
Kuhani mkuu akamwambia,
Kuhani mkuu anamwambia Yesu,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
mpe huyo. Nani anaapishwa?
Yesu
Kwa Mungu aliye, atasema uongo, atadanganya?
hai. Nasema ukweli.
Atasema ukweli. Twende tuone anaapishwa.
utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Huyu anaapishwa aseme kama yeye ni Kristo mwana wa nani?
Mwana wa Mungu,
Unaona eh? Kwa hiyo anaapishwa aseme kweli kama yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu. Twende.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia.
wewe umesema,
Yesu akamsema, wewe ndio umesema, si mimi. Wewe ndio umesema. Unaniapisha niseme kama mimi ni Kristo mwana wa Mungu. Wewe ndiwe umesema. Twende.
lakini
Subiri. Lakini manake anabadilisha ile kauli. Lakini ukisikia mtu anasema kitu akaongeza lakini, bi maana kwamba anairefute. Sasa anasema lakini
nawaambieni tangu sasa
nawaambieni tangu sasa.
mtamuona mwana wa Adamu.
Nani wa nani? Mpe. Aliapishwa aseme kama yeye ni Kristo mwana wa nani?
wa Adam,
Aliapishwa aseme kama yeye ni Kristo mwana wa nani?
wa Mungu,
Akasema lakini sasa mtamuona mwana wa nani?
wa Adam,
Kwa hiyo anajitambua kama mwana wa nani?
wa Adam.
Haya, patia huyo hapo mwisho alikuwa na maneno.
Knockout TKO.
Niko na dakika 5 rafiki yangu, tunaenda kusali.
Nilikuwa nimesema
I have only 5 minutes.
usome Yohana 1:18.
1
18 tujue kama Yesu ni Mungu ama Yesu si Mungu.
1:18. Tujue kama Yesu ni Mungu ama sio Mungu.
Haya 1:18 ambayo inasema hivi, kitabu cha Yohana Mtakatifu.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Haya, mpe. Aha. Inasemaje?
Mungu mwana pekee
Aliye
aliye katika kifua cha Baba ndiye aliyemfunua.
alifanyaje? Huyo Mungu Mwana ni nani?
Yes.
Wapi andiko Yesu ni Mungu Mwana?
Soma John 3:16.
Haya, hiyo tuache.
Enda John 3:16.
Umesikia swali langu? Umesikia swali?
Na umesema unataka kujua kama Yesu ni mwana wa Mungu, si ndio?
Kuna neno mwana wa Mungu na kuna neno Mungu Mwana. Katika uliotoa inasema Mungu Mwana. Shona John 3:6 inasema mwana wa, sio sema.
Ni same Mungu mwana na mwana wa Mungu.
Haikwangi sema. Mfano nikwambie tu.
Niambie Mungu mwana ni nini?
Mungu Mwana mpatie huyo. 4:13 Matendo. Ndio hiyo ni nini maana yake?
Matendo 4:13.
3:16 hiyo sijui gani unasema, yote jibu yake ndio hii hapa. Si hatuna shida. Mimi niliuliza a simple question.
Basi
Wapi Mariamu alisema kwamba huyu Yesu ni babake Mungu? Subiri kidogo. Ngoja, ngoja, ngoja. Nataka rudi nyuma. Wewe ukija hapa ni kwa sababu hiyo maswali ndio ulikuwa unakuja kumpea uthrupas. Haijajibiwa.
sawa,
Nikauliza ya pili, wapi Mungu?
inakubalika, utauliza sawa.
Subiri, wapi Mungu amesema Yesu ni mwanangu? Ushaona? Sasa wewe umekuja umekaa umenipa 1:18 inasema Mungu mwana. Haya, msemaji nani? Si Yesu, si Mungu. John 3:16 msemaji nani? Si Yesu, si Mungu. 4:13 Matendo.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana,
Basi mwandishi yule Yohana, ndio tunaambiwa alipoona ujasiri wa Petro na Yohana, ambaye Yohana ni mwandishi. Twende. Twende.
na kuwajua ya kuwa ni watu
Ni nini? Ni watu.
wasio na elimu,
Mpe huyo. Yohana hana elimu, ndio amekuandikia Yesu Mungu Mwana. Yohana hana elimu, ndio ameita Yesu mwana wa Mungu. Mungu mwenyewe hajawahi ita Yesu mwanangu.
wasio na maarifa.
Subiri. Na Yesu mwenyewe hajaisema Mungu baba yake. Mariamu hajawahi sema kwamba baba ya Yesu ni Mungu. Hiyo maneno yote ambayo Yesu anazungumziwa, mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, sijui Mungu mwana, yote yamezungumziwa. Lakini Yesu aliapishwa, alisema mwana wa Adam. Na ukiingia katika vitabu vyenyewe vimemwita Yesu mwana wa Adam mara nyingi, lakini yote nyinyi mkisoma mnafunga macho, mnachukua maandishi ya watu, maandishi ya watu ambao hawana elimu, hawana maarifa, sio Mungu amesema, sio nabii amesema. 18:4 Qurani. Twende tukasali. Wewe kuja uniletee maneno ya Mungu ametamka Yesu mtoto wangu. Utauliza 18:4.
Aya 18:4, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na kiwaonye wale wanaosema
Kiwaonye wale wanaosemaje?
Mwenyezi
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu.
Mungu amejifanyia mtoto.
Kuna watu wanaosema kwamba Mungu ako na mtoto. Sasa Qur'ani imekuja kuonya watu kama hao. Twende.
Wao hawana ilmu,
Unaona Qur'ani inasema wanaosema kwamba Mungu ako na mtoto hawana elimu.
hawana elimu juu ya jambo hili,
Hawana elimu juu ya jambo hilo.
wala baba zao
Ndio unaona Yohana amemuita Yesu,
hawana ujuzi.
amemuita Mungu Mwana, amemuita mwana wa Mungu, na andiko ikasema hana elimu. Na Qur'ani inasema mwenye kusema hivyo hana elimu. Kwa hiyo hatuwezi fuata maneno ya watu hawana elimu, tuache ya Mungu. Sasa rafiki yangu, tufanye hivi.
Sasa nikuulize sasa yangu. Nikuulize.
Tufanye hivi.
Naweza kuuliza?
Sasa hii huwezi niuliza. Sababu ya kutoniuliza,
Kwa hata mimi pia nakuuliza mambo ya Muhammad, wewe pia unauliza mambo ya Yesu, kwa sawa.
asante. Sasa tunaenda kusali, hatuwezi wacha kusali kwa sababu ya hii.
Tafadhali kuja kesho, kuja kesho.
Kesho tuko. Unaweza kesho kuja mapema.
Tunaanza saa 10:30 mapema, tukuwe na time nzuri.
Na yeyote ambaye yuko na swali ama kwa mada hii ama kwa mada nyingine, kesho.
Kisha tu subscribe katika YouTube Abass Online TV, ABASS.
Exactly. Na hii online TV kwa YouTube.
Kuja kesho saa 10:30 tunaanza mapema.
Asante. Hiyo
YouTube Abass Online TV, to subscribe, to like, tutashare, kila kitu iko pale.
sawa, na tunaenda msikiti kesho saa 10:30 tuko hapa. Tunafundishana maneno ya Mungu. Yule ambaye yuko na maswali, yuko na swali.
Ama yuko na watu wangependa kuuliza maswali, basi tunawakaribisha.